Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ni kama unaweza kusema hafla ya uwekaji jiwe la msingi la upanuzi wa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam umewakutanisha wanachama wa CCM na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wanachama hao wakiwa wamevalia sare za vyama vyao wamejitokeza kwa wingi. Ilikuwa ni Jumatano ya jana Disemba 19, 2018 kushiriki hafla hiyo iliyofanyika eneo la Kimara Stopover, huku wakiwa wameketi kwa pamoja. Ni si kila mmoja kuvaa sare za chama chake, pia baadhi walionekana kuimba na kutabasamu ili mradi tu kufurahisha tukio hilo. Wakati wanachama wa CCM wakiimba nyimbo za chama hicho, wa Chadema wameonekana wakinyosha mikono juu na kunyosha vidole viwili, ishara inayotumiwa na chama chao, huku wakiwa na baadhi ya wanachama wa CUF. Sasa kubwa zaidi, mbunge wa Kibamba kupitia Chadema huyo anaitwa John Mnyika, naye ni miongoni mwa waliojitokeza katika uzinduzi huo wa na kuketi sambamba na mbunge wa Kinondoni CCM anaitwa Maulidi Mtulia. Awali Mtulia alikuwa mbunge wa Kinondoni kwa tiketi ya chama cha wananchi CUF. Vile vile naibu waziri wa TAMISEMI Mwita Waitara ambaye pia awali alikuwa mbunge wa Ukonga kwa tiketi ya Chadema kabla ya kuhamia CCM na kupitishwa kuwania ubunge na baadaye kuteuliwa kuwa naibu waziri, naye amehudhuria hafla hiyo na ameonekana akisalimiana kwa bashasha na Mnyika. Rais Magufuli ndiye aliyeweka jiwe la msingi la upanuzi wa barabara hiyo ambayo jana kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 6 mchana imefungwa kuanzia eneo la Kimara Stopover hadi Kimara Temboni. Barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 19.2 kutoka Kimara hadi Kibaha ikikamilika itakuwa na njia 8. Wengine waliohudhuria hafla hiyo ni waliokuwa wenye viti wa CCM wa mikoa na wilaya ambao jana juzi halmashauri kuu ya chama hicho tawala ilitangaza kuwasamehe na kuwarejesha wanachama wao wakiwemo Ramadhani Madabida na Salum Madenge. Sasa habari kubwa kabisa ambayo imekuja kujitokeza hapo ndugu yangu katika shughuli hiyo ni pale ambako mbunge wa jimbo la Kibamba huyo anaitwa John Mnyika kupitia chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuweza kuzungumza jambo ambalo pengine wengi waliona kama amerusha jiwe kwa Rais Magufuli. Na ikumbuka kwamba serikali ilisema kwamba wale wote ambao wamebomolewa nyumba zao kufuatia zoezi hilo ama makazi yao kufuatia zoezi hilo la upanuzi wa barabara hawatalipwa fidia. Sasa Mnyika yeye ameonyesha ukomavu kisiasa, ameonyesha ujasiri wa hali ya juu kama mbunge anayestahili kuwakilisha wananchi wa jimbo la Kibamba kwa kumtaka rais, kumuomba Rais Magufuli watu hao walipwe fidia. Unaweza ukamsikiliza John Mnyika jinsi ambavyo aliongea mbele ya Rais Magufuli, ambalo si jambo la kawaida kuweza kuzungumzwa kwa kuzingatia kwamba tayari taarifa ilikuwa ishatolewa kwamba hao hawatalipwa fidia, lakini Mnyika akasimama pale mbele ya Magufuli na kusema hivyo.
Kwa ajili ya kusalimia katika hafla hii inayofanyika kwenye kata ya Saranga, mtaa wa Stopover, jimbo la Kibamba. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wananchi tunakushukuru kwamba umeamua kodi za walipa kodi wa Tanzania zitumike kujenga barabara njia 8. Asante sana. Lakini vizuri ninaposalimia nikafikisha tu salamu kwa niaba ya wananchi wengi waliokuwa kule pembeni. Wanaomba Mheshimiwa Rais, kama ambavyo uliomba Arumeru na naamini Watanzania wamekuombea kwamba usiwe na kiburi, wananchi wale wana malalamiko bado juu ya bomoa bomoa katika eneo hili. Ninakuomba Mheshimiwa Rais, kwa kutanguliza utu mbele. Mwalimu Nyerere alisema maendeleo ni ya vitu, lakini maendeleo zaidi ni ya watu. Pamoja na ujenzi wa njia 8, utafakari vile vile kuwalipa fidia wananchi waliobomolewa kupisha ujenzi wa barabara hii. La mwisho Mheshimiwa Rais, kwa sababu nimetakiwa tu kusalimia, demokrasia na maendeleo ni mapacha. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, unapofanya kazi za miradi ya maendeleo, vile vile ukatumia fursa hii kuzungumzia kuondoa vikwazo vinavyoikabili demokrasia ya nchi yetu, ambayo tunaamini kwamba vitasaidia kwa nchi kusonga kasi zaidi kimaendeleo. Kwa sababu nimepewa tu nafasi ya kusalimia, Kuna mambo matano yanayotoka kwa Mheshimiwa Mbowe ambayo anawaomba Watanzania na wewe Mheshimiwa Rais myatafakari tunapoingia mwaka 2019. Nitakupatia Mheshimiwa Rais ili uyafanyie kazi. La mwisho Mheshimiwa Rais, najua umepiga marufuku kuzungumzia kauli ya vyuma vimekaza, lakini ukweli ni kwamba vyuma vimekaza. Sasa vyuma havijakaza kwa mafisadi peke yake, vyuma vimekaza vile vile kwa wananchi wa kawaida. Ukisikia wafanyakazi wa umma wanalilia kikokotoo cha pensheni, ukisikia wanalilia kwamba wamepandishwa madaraja lakini hawajapandishwa mishahara, ukisikia kwamba wafanyabiashara wanalia hata wa huku mtaani kabisa. Mheshimiwa Rais, naamini ukipata nafasi ya kuzungumza pamoja na uzinduzi wa njia 8 utatoa matumaini ya taifa tunapokwenda mbele kuelekea mwaka 2019 na mwaka 2020. Asanteni sana. Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati Mungu ni mwema. Asanteni sana.
Bwana, nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Mnyika na taarifa yote hii kwa ujumla? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.